To remain afloat.
Zaidi ya wakazi 17,000 kaunti ya Kirinyaga kutoka maeneo bunge ya Mwea na Gichugu wamenufaika na zahanati mpya zilizofunguliwa rasmi maeneo hayo miezi mitatu iliyopita. Vituo hivyo vimeleta afueni kwa wakazi ambao awali walitembea mwendo mrefu kutafuta huduma za matibabu. Kulingana na wakazi, awali walilazimika kugharamia matibabu ya vituo vya binafsi ili kuokoa maisha ya wapendwa wao, lakini sasa wanaweza kupata matibabu bila gharama hizo. Kulingana na Ruben Mugera, mkazi wa eneo la Mutandara, kando na matibabu, zahanati hizo zimetoa nafasi za ajira kwa wakazi wa eneo hilo.
Wakati huu kama mimi nimekuja, nimetoka nyumbani, nimekuja hospitali, nikaambiwa lazima nipeane damu ipimwe na makojoo. Sasa nikungojea na ngojea resort. Kwa hivyo kama ni samani ningeenda Kirinyaga ama Kerugoya. Kwa hivyo Riagithiga, wakaji wa Riagithiga tuko na bahati sana sana sana.
Imetusaidia kwa kuwa imeturahisishia hata safari. Tulikuwa mbeleni tunaenda huko Kiarukungu ama tuende huko Kirogo ama isipokuwa hapo tuende Kibibi, na haikuwa rahisi kwetu, but tangu ifunguliwe tumefaidika na hiyo hospitali, dawa ziko, daktari ako sawa.
We've been receiving patients, approximately around 90 patients per day. We've been seeing, we should say, we are saying thank you for bringing this facility, because right now we've been able to start and find the diabetic patients in the community that were not able to be treated earlier.
Is a lot of improvement in services, even for the lab, because the lab is now operating, so the patients are flowing in, all the services are free.
Mizozo kati ya wakulima na wafugaji.